Oh, asome kwanza. Oh, akimaliza kusoma. Oh, unasoma? Unasomea wapi?
Lingwai.
Yeah?
Shule inaitwa Lingwai.
Uko form?
Form 4.
Uko form 4? Na kwa nini hujarudi shule?
Ni fees.
Fees. Unasomea shule gani?
Day school.
Oh, ni day school. Unalipanga pesa ngapi?
15.
Eh?
15,000.
Mwaka ama term?
Mwaka.
Na ndio hujarudi shule kwa sababu ya school fees. Sasa hiyo ni mimi nakulipia saa hii. Nani analipanga school fees? Sasa ukilia mimi ndio najua kulia kukushinda. Ndakulipia. Ndio rudi shule. Ndakulipia, acha kulia, kuja hapa. Acha kulia, talipia wewe school fees urudi shule. Unasikiaje hiyo kifua lia kabisa? Acha kulia. Si ni Mungu amekukumbuka. Si Mungu analetanga watu kwa sababu moja. Hiyo nitakulipia saa hii. Mwaka mzima atafukuzwa shule. Si ndio? Nitakulipia hiyo saa hii. Unalipanga kwa unalipa, unajua akaunti ya kulipa shule? Nani analipanga?
Tunalipanga.
Ni mzazi. Uko na namba ya mzazi wako? Ako wapi? Wapi mzazi wake? Kuja. Haya, niletee simu yangu hapa. Kuja hapa juu. Kuja tulipie mtoto shule. Mtoto anafaa kukaa nyumbani kweli? Si asome. Sasa watu wanafikiria ati Mkikuyu hawezi lipia Mkalenjin shule. Mimi ni askofu wa watu wote. Kuja hapa, mzazi wake ako wapi? Kuja hapa. Wewe ni dada yake ama ni mama yake? Eh? Oh, ni dada yako.
Ndio.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Judy Mayo.
Eh?
Judith.
Judith Mayo.
Ndio.
Kwenu ni wapi?
Lingwai.
Oh, Likwe.
Ndio.
Sasa iko wapi namba ya kulipa shule?
Huwa tunalipa na akaunti ya shule.
Eh?
Akaunti ya shule.
Akaunti ya shule.
Ndio.
Na uko nayo?
Sina saizi.
Unaenda kuleta.
Oh. Sasa
Utaenda kuleta hapo center. Kimbia ulete.
hapana, acha nimtumie kwa simu yake aende alipe.
Ehe. Alafu ulete message.
Si ndio?
Alafu alete message.
Kimbie ulipie huyo mtoto shule. Si ndio? Wacha mimi na unaona mimi nasaidianga mpaka serikali yenu kazi.
Serikali ni ngapi?
Haya, weka namba yako hapo. Kwani unatetemeka? Wacha kutetemeka. Oh, ni ile simu ameshika ndio inatetemesha. Hata umeweka namba mingi. Hii namba ni mingi.
Angalia vizuri, take time.
Weka vizuri namba yako. Mungu akikumbuka mtu mambo yote inasimama kwanza. Sawa sawa? Hiyo ndio jina yako. Sasa uende ulipe hiyo shule yote mwaka mzima mpaka amalize form 4, asifukuzwe shule. Sawa?
Makofi.
Na akimaliza shule mkose kwa kumpeleka, muniletee. Ushike yeye mkono. Na kuanzia leo ufuatange kanisa inaitwa JCM. Inaitwa aje? JCM. Na iko hapa. JCM. Kanisa inayohubiri huruma.
Iko wapi? Wewe ni mshirika?
Huyu ndiye amesimamia makanisa yetu ya hapa Eldoret region.
Njoo.
Anaitwa Pastor Katama. Sawa. Sasa ako wapi msichana? Kuja hapa.
Kuja.
Tumelipa shule. Angalia simu yake. Umepokea school fees yake? Si ndio hiyo?
Uende ulipiwe shule mwaka mzima mpaka umalize form 4.
Umepokea shilingi ngapi?
Sawa.
Umepokea shilingi
15,000.
Si ndio?
Makofi kwa Bishop.
Basi. Sasa leta zawadi yake, kuja simama hapa. Sio si sasa wewe ni wa kulipa school fees, huyu ni wa zawadi. Yeye ndiye ameshinda zawadi. Haya, shika zawadi yako hapa. Si ndio? Alafu nikupee dhao. Si ndio?
Ya pocket money.
Enda pale kwa Mama Wambui ununue ile kitu unataka ya kwenda kurudi shule. Tutaonana Mungu akipenda.